Hatimaye sasa mtazamaji, ni episodi ya 50. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Tumeweza kumwona basi Master Chu Liuxia akiwa amefika katika kijiji hiki wanakiita Wushan Village.
我只是答应帮你们嫁过去，不代表我真的要嫁啊。要是我半路跳花轿，到时候可别怪我啊。
Sasa binti akawa anauliza, jamani, mmeniandalia mpaka kiti cha sedan, naenda kuolewa na nani?
就和我们无，万一出了什么事情，我想再找到我们这里来了。
Sasa huyu mzee alimuelezea, mimi nafikiri tukisha kuoza wewe hawatakuwa na shida na sisi wanakijiji tena. Binti alikuwa ashakubali kutolewa kama sadaka, kwenda kuolewa na huyu ambaye anataka kumuoa.
平儿，
Kidogo sasa mtu anayempenda zaidi akatokea muda ule ule. Angalia jinsi alivyomkumbatia. Wewe utamwambia nini Mistana anapokutana na master mwenyewe, Master Chu?
答应之后，幸好这些
Basi akawaelezea akasema, unajua mara ya mwisho tulipotokea pale na ile kamba, kuna watu walitushambulia tukawa hatuna fahamu zetu, tukawa tumeletwa kwenye hichi kijiji.
他们交情不一般呐，到时候万一中途……
Lakini chief, inaonekana kama hawa wanafahamiana.
宋姑娘，
Jamani miss, hebu nikuulize, una mahusiano gani na huyu jamaa?
什么关系？我们救你一场，反儿啊！
Sisi tumekuokoa wewe. Hapana, huwezi kwenda kinyume na kile ambacho umetuahidi.
老伯，这到底是怎么回事啊？
Kijiji chetu kinakutegemea. Samahani kidogo, kwani nini kinaendelea chief?
你就放心好了。
Chief we, hebu usijali.
来的，你们每个人，你相信我。
Huyu ni kaka yangu kabisa, anaitwa Master Chu. Ni mtu mzuri sana, hana shida yoyote. Hebu niamini basi. Sasa tazama jeshi hili lilienda mpaka katika kile kijiji. Unajua walipewa siku tatu tu. Mwamba mwenyewe Master Wu aliwaambia basi niondoke naye ama niwape siku tatu, na kama hatokuja tutamfuata sisi. Sasa wamekuta lile gari la sedani liko pale na chief tayari maana yake alishamuelezea Master Chu Liuxia kila kitu. Sasa wanasubiria bibi harusi aje. Ni kama vile walikuwa wanaamini bibi harusi yumo humo ndani. Huyu bodyguard akaanza kumwambia sasa, mbona hatoki?
珠儿，你
Mwamba ikabidi azungumze mwenyewe.
们婚
Sema kama huu ndio utaratibu wa familia yako kuhusiana na masuala ya ndoa, basi mimi nakwambia
我也娶定你。
hata kama ukikataa mimi nitakuoa tu.
缘分，前世就
Ni kwa sababu pengine maisha yetu mimi na wewe yalipangwa tangu awali. Hapo anaongea na bibie yule.
我这么做有些突然，
Ninajua kama imekuwa ghafla kidogo, lakini sasa sitaweza kubadilisha mawazo yangu.
我给你时间去准备。
Basi usidhani nitakupa muda mwingi zaidi wa kujiandaa.
抬走。
Haya, hebu bebeni hiyo gari. Kidogo akatokea mwamba humo ndani. Wanaume wawili wamekutana tena kwa mara nyingine. Sasa unaona wameonyeshana nguvu pale. Ni Chu Liuxia.
活着，
Kumbe uko bado hai?
我又怎么敢先走一步呢？
Yaani ulitaka nitangulie vipi kuondoka kabla sijakumaliza? Kidogo wanakijiji nao wakaja pale pale. Sasa na wao wamekuja kuonesha nguvu zao.
这个臭和尚也色心。
Wana majembe, mwingine amebeba sijui mkuki.
快把罗，
Haya, binti akatokea pale, hey, nini kimekuleta hapa?
你就
Wakasema sisi tunataka Mother of Compass, ni kile kijifaa ambacho wanakitafuta kama cha dira kile.
那还有什么好说的呢？
不过我有筹码，跟你交换。
Basi kama kawaida ya Master Wu alianza kumuongelesha maneno ya karaha
哈哈哈哈哈！
mwamba mwenyewe Master Chu.
那阿姐，你居然用她来当筹码，你猜她会怎么想？
他已经是没有牙的老虎了，再也使不上力了。
你这话什么意思？
Sasa wakati Master Chu alipomuelezea kuhusiana na iko ambacho jamaa anataka kufanya, alimuuliza kwa nini basi imefikia mpaka unataka kuoa?
快带走。
Ndio akamuelezea sisi tumeshaamua, tushapanga na chief, na kile tulichokubaliana ndo ambacho tulitegemea kitatokea. Wanakijiji waliamini wameshinda kwa sababu inaonekana chief ndo ameenda kinyume na makubaliano yao.
人 那个士官，
Lakini wakati wanatupiana maneno hapa, basi Master Wu akamwambia Master Chu Liuxia, ikiwa unataka tutunishiane misuli basi wewe njoo tuonesheane. Kwa hiyo alimuelekeza ni wapi wakakutane. Ndio binti pale pembeni anamuuliza vipi? Utaenda huko anakosema? Anasema ndio. Binti akaanza kumind. Lakini usisahau kwamba tuna binti huyo ambaye ni mwingine huyu hapa.
ambaye yeye ndo aliyestahili kwenda kuolewa. Mtoto wa kike huyu hapa tuliona mara ya mwisho aliingia katika lile pango na ndipo alipokutana na Shigwa Yi akapewa nguvu za kupambana.
武功一下
Tuliona jinsi alivyopanda yule farasi akakimbia, lakini vile vile amepewa nguvu ambazo anaweza kupambana.
我满城。
Umeona jinsi alivyowaangusha wale askari. Sasa wakati anataka kusepa, njia ni hiyo hiyo ya kutokea, akaona kuna watu wengine wanatokea upande wa pili kule. Sasa binti amejificha, anaogopa kwa sababu anaamini pengine ni yule mwamba ambaye anataka kumuoa, asije akaja akajichanganya mchizi akamchukua. Lakini wakati huo baada tu ya Master Wu kumuona Chu Liuxia akawa ana hofu kidogo kwamba usije ukakuta Master Chu tayari alishafika huko gerezani na kumtoa huyu bibie. Binti anacheka kweli na anacheka kwa dharau.
好乖啊，我的弟，
Aise, mdogo wangu unatia huruma sana.
三天两头往这边跑，
Kila mara baada ya siku chache uko hapa.
感动了，
Kidogo unanishangaza kidogo.
我今天会带你去见一个人，
Siku moja nitakutoa nje kidogo.
到时候你会更感
Nafikiri na wewe itakugusa.
是吗？
Kweli?
这倒是件让人期待的事。
Kwani kuna kitu unataka nione? Basi twende sasa hivi.
动。走吧，
Basi sawa, twende.
你锁着我，我怎么走？
Sasa nitatembea vipi na umenifunga minyororo?
我牵着你就可以走了。来，阿姐，慢点。
Sasa namwambia mimi siwezi kutembea na wewe nikiwa nimekushika mikono, lakini twende, manake amemshika kwa kutumia ule mnyororo aliomfunga nao. Taratibu anatoka naye akiwa anaamini amempatia kweli kweli, akimfunga hivyo anaamini bibi hana cha kufanya. Basi alimtoa kwenye hilo gereza, anataka kumuonesha kitu gani? Ngoja tuone. Kwanza walipotoka nje, unakumbuka Master Wu alipokuwa ameingia mule ndani, jeshi aliliacha nje. Ndani ya sekunde chache wanajeshi wote walikuwa washauawa. Sasa yeye anaamini labda aliyefanya hivyo atakuwa ni Master Chu. Kabinti kule kanafurahia kwelikweli, kanataka kumuonesha kwamba Shigwa hii kanataka kimuoneshe kwamba kinafanya kazi ambayo ametumwa. Hatimaye sasa akamuonesha mtu ambaye alitaka atoke nje kwa ajili ya kumuona. Bibie baada ya kumuona ni Master Chu, kaanza kusema mimi sitaki kumuona.
怎么了，阿姐？
Kwani tatizo nini dada? Nyinyi si mlikuwa wapenzi? Hamtaki kukutana kivipi? Nimeshakwambia sitaki kuonana naye.
楚留香没有死，你应该高兴。
Unajua Chu Liuxia bado hajafa na tena mchizi yuko vizuri tu, ni mtu mwenye roho nzuri sana.
看得出，
Kwa nini basi ujifiche? Mara ya mwisho wewe ndio ulimfanyia visa ukawaita askari, ukataka wafie ndani.
很想知道，没问题，让弟弟来帮你测，看你在他心里面的价值到底有多少。
Ngoja tuone basi upendo wake, ikiwa bado anakupenda au vipi. Nataka nione jinsi gani amekuweka katika moyo wake. Kama ni ukweli anakupenda tutajua.
你究竟是不是吾皇？
Hivyo una matatizo gani mdogo wangu?
个 弟弟，
Tangu zamani uko hivyo hivyo.
如假
Wala usijali dada, mbona hakuna baya lolote. Basi alipofika Master Chu pale,
是怎么回事？
akashangaa kumkuta bibi amefungwa minyororo. Ndo akamuuliza kitu gani hiki?
你还看不出来吗？
Sihitaji hata kuwaona.
螳螂捕蝉，黄雀在后。我自以为聪明的，
Naomba tafadhalini, kama kuna uwezekano muondoke tu.
可是
Mimi sihitaji kukutana na nyinyi.
反而是绝绝。
Nilijifanyia kila kitu nikidhani kwamba napatia, lakini nimejifunza kwamba nilikuwa nakosea.
你们不是
可王
Una uhakika umejifunza? Akasema ndio. Nilidhani labda baada ya kuchukua utawala nitakuwa nimepata kila kitu.
没有
Nikaondoa hata mapenzi kwa wanafamilia wangu.
楚留香，
Wewe Chu Liuxia. Akamwangalia namna hii, anamwambia hivi, unadhani kuwa mimi ni mjinga?
你心里现在一定在笑我，对不对？
Inaonekana hata ndani ya moyo wako hapo ulipo unanicheka tu. Akasema kwa nini unafikiria hivyo?
难不成
Uko hapa kwa maana ya kwamba unataka uniokoe ama maana yake nini?
如果可以的话，
Akamwambia kama basi nitaweza kufanya hivyo.
你当然可以。
Hata hivyo unaweza
罗盘之母给我，我就可以把
kama utanipa kile kijifaa ambacho na wadai wana kijiji kinaitwa Mother of Compass.
盘之
Mimi nitamwacha aende. Unataka kifaa hicho sio? Akasema kwani hujui? Mwamba anacheka kwa dharau.
看来见深情付水流啊！
Akamwambia dada, inaonekana mpenzi wako bado anakupenda. Haja kutoa moyoni mpaka leo.
你连一件，
Katika macho yake unaweza kuona kila kitu.
这
Huyu jamaa bado anakupenda. Wewe nani mpaka ufikirie hayo? Na ni kwa nini unasema hivyo?
我早就料到了。
Nilitarajia tangu zamani, tangu kipindi hicho, kwamba basi pengine utanisahau.
骗我。
Basi jamaa akanyamaza. Ni mtu ambaye mara nyingi hasemi kabla ya kutafakari. Sasa hicho anachompa ndo kinaitwa Mother of Compass. Kwa hiyo akamkabidhi.
这是我唯一能为你做的事情。
Basi masharti ilikuwa ni amkabidhi kifaa hiki ili basi bibie naye awekwe huru. Tunamwongelea Shigwa Yi. Kwa hiyo basi hapo Master Wu baada ya kuona kifaa kimetolewa akawa na imani sasa anaenda kufanikiwa katika mambo yake na yuko tayari kumwachia mfungo wake kwa sababu anaamini hana nguvu zake tena. Kidogo akashangaa yule bibia anakuja akichekacheka kama chizi. Basi pale pale wakati Master Wu hakutarajia, Shigwa Yi akatumia zile sindano kumshambulia Master Wu. Na Master Wu aliogopa sana, faster sana ikabidi akimbie, manake hajui nini kitafata. Sasa tumeona ameondoka na bibie mtoto wa kike yule Chang Sung Hong. Yeye anaamini kwamba ni demu wake yule aliyefariki wakati ule, na sisi tunamwona anafanana naye hivyo hivyo. Sasa sijui ukweli ni upi, ngoja tutajua baadaye. Haya basi, huku na huku tunajikuta hapa. Wakati Chang Sung Hong alipopelekwa katika kasri, yaonesha hii ndio mara yake ya kwanza kufika hapa. Haionekani kama huyu ni Chang Sung Hong yule tunayemjua sisi, isipokuwa labda huyu pengine ni mtu mwingine kabisa ambaye anafanana na Chang Sung Hong.
这 么 多金银财宝，
Anasema hizi dhahabu pamoja na fedha, hivi vyote ukiwa navyo si wewe ni tajiri sana.
全村的人
Hata nikivipeleka kijijini kwetu hatutakuwa na shida tena. Mtoto wa kike kila anachokiona anakiona ni cha thamani. Hatimaye mwamba mwenyewe sasa Master Wu anakuja, akiwa anakuja hapa ambapo binti alikuwa amelala kwa usiku. Anafika pale anamkuta mtoto wa kike yuko bize, kashaficha kila kitu.
这里的 还习惯，
Akamwambia ukihitaji kutumia chochote hapa ni ruksa.
你原来
Akasema lakini mbona wewe, mbona nilikuwa nadhani wewe ni jambazi.
尊主在这儿，居然胡说八道！
Akaambia wewe unaongea ujinga gani? Huyo ndio kiongozi wetu hapa, huyo ndio mfalme. Sasa kuinama hapo kaangusha kila kitu. Basi samani, nilikuwa sijui, kumbe wewe sio mwizi.
我只是打扫的。
Nimevichafua, nitavifutafuta.
不管偷也好，擦也好，
Hebu inuka kwanza. Ni nani aliyekuambia kwamba mimi mwizi? Mimi sio jambazi, mimi sio mwizi. Kuanzia leo, ikiwa basi utaolewa na mimi, hivi vyote vitakuwa vya kwako.
真的吗？
Kweli?
何止这些呢？等将我登基做了王，你就是王后，
Na tena utapata zaidi ya hivyo. Hautakuwa na shida yoyote kwa sababu mimi ndio nitakayekuwa nimeshika utawala huu. Kila kitu katika dunia hii kitakuwa cha kwako.
啊！天底下竟然有这么好的事情！
Jamani, nimepata vitu vizuri, vitu vizuri kuliko chochote kile katika dunia hii.
嫁给我，什么都是你的。
Kama uko tayari kuolewa na mimi, nimekuahidi vyote vitakuwa vya kwako.
我当然肯，以为你是我现在
Ndiyo, mimi niko tayari. Mimi mwanzoni nilijua wewe ni jambazi tu, kumbe basi wewe sio jambazi. Sasa mwamba alikuwa na kiu kweli kweli. Alitaka aende zake mapokezi. Binti pale pale akajikuta anaanza kupata maumivu makali, sijui nini kilimpata. Shika tumbo lake anaumwa kweli kweli. Akasema yule mwanamke, yule mwanamke, kuna sumu ambayo ameniwekea yule mwanamke. Ndio sasa tunaoneshwa kile ambacho tukikiona wakati ule. Bibie yule baada ya kumvuta karibu, kuna kitu fulani alifanya kwenye mwili wake, na ndio maana bibie huyu alipata nguvu ambazo mwanzo hakuwa nazo. Tunaona alikuwa anaugulia maumivu makali sana. Akawa anamwambia basi bibie Shigwa Yi, akawa anamwambia kwamba inauma sana. Lakini bibia binti hakusema chochote. Akasema ndio nguvu inaingia. Kwa hiyo kamtengenezea kitu fulani hivi ambapo unaona kimo ndani ya mwili wake tayari.
Kinachomwezesha yeye kufanya vile vitu ambavyo Shigwa Yi anataka. Alipokuja kumaliza namna hii,
现在你发一张，
akamwambia sasa, hebu jaribu kwa kiganja chako mwenyewe tuone kama unazo nguvu.
哇，
Binti kufanya kile kitu kweli bana, akaona ana nguvu za ajabu.
好神
Akasema hii ni ajabu.
奇呀！
Jamani kama miujiza.
你马上到铁匠铺去，帮我打10根金针，要1寸长。
Sasa nataka nikufundishe. Nitakufundisha jinsi ya kuzitumia sindano. Kila utakapozirusha zitawapiga zaidi ya mtu mmoja. Halafu subiri kidogo.
你先看看你的手，
Hebu angalia tena mkono wako. Binti kuangalia mkono wake namna hii, anaona mkono una kitu cha ajabu, inakuwa kama kitu fulani cheusi kinatembea kwenye ule mkono.
这到底是什么东西？
Sasa hiki ni kitu gani? Mbona sielewi? Mtoto wa watu akaanza kulia.
这是我在你身上下，
Hii ni sumu ambayo nimeiweka ndani ya mwili wako, na kama hautarudi hapa ndani ya siku 3, maana yake mimi nitakuwa nimefia hapa.
如你3天之内不返回来，
Unasemaje? Sasa hiyo ni sumu ambayo iliwekwa kwenye huo mwili. Alafu baada ya kumaliza alichofanya, akamtoa mule ndani. Ndio tulimuona sasa ameruka katika farasi wake akiwa na nguvu za ajabu sana, ameondoka zake. Kwa hiyo ndipo amemsimulia sasa kilichotokea mule ndani, na sisi sasa tumeipata picha kamili.
田儿，
啊！
帮个忙。
我才不要呢，他是个坏人。
Sasa hivi Lady Tana amesusa kabisa, hataki chochote baada ya kumuona Shigwa Yi, na ukizingatia sasa Master Chu amerudi tena kuwa karibu na bibie.
这药会有点
Anamwambia nimekuletea dawa. Najua alifungwa na ile minyororo ilikuwa imeharibu ngozi yake kidogo. Kwa hiyo mwamba akaanza kumuonesha tena kumjali. Binti alijaribu kumuua, lakini jamaa hana roho mbaya wala si mtu wa kurevenge, ni mtu anaongea na wewe vizuri kana kwamba hujamfanyia chochote.
想到，
Alijishtukia sana, akasema unajua sikutegemea kama utaniokoa.
难道你不恨我当初？
Nilitarajia pengine utanichukia na pengine unanisubiria ili unimalize. Akasema mimi si mtu wa namna hiyo.
那你为什么？
Akasema lakini kwa nini basi?
我也很想忘记这一切，
Mimi pia nataka kusahau mambo yote yaliyotokea, lakini nashindwa kwa sababu upendo wangu kwako bado uko pale pale, na mimi nikishampenda mtu siwezi kumkasirikia.
因为爱都是需要用心里面
Bado nina hisia ndani ya moyo wangu kuhusiana na wewe.
那你却在对我用情的同时，让我妹妹怀孕了。
Lakini wakati ulipokuwa basi una hisia kunihusu mimi, umemfanya dada yangu kuwa mjamzito, sio? Akasema wewe nani amekwambia?
相信
Basi natumai labda pengine isiwe ndio, labda si haiko hivyo. Unajua dada yangu anakupenda sana. Sasa nikisema dada maana yake mdogo wake. Maana yake tunakumbuka alimuozesha Li Hongshu.
绝对没有。
Akasema sikiliza, mimi sijampa ujauzito, sio kama unavyofikiria. Zamani ilikuwa hamna mambo ya kuchezeana tu. Wewe unasubiria dada akiwa amekaribia kubeba ile nani, zile siku zenyewe kabisa unaweka mtoto. Ndio ilikuwa hivyo. Basi ndio maana anamwambia natarajia pengine wewe ulikuwa ukiniwaza bado una hisia na mimi, lakini tayari sasa umetumia hizo hisia kumpa dada yangu ujauzito.
白发能用什么染黑了它？
Sijui nitumie nini kuzifanya nywele zangu ziwe nyeusi tena. Mwamba anacheka tu.
那个罗盘之母到底
Basi hebu nieleze hiyo Mother of Compass ni kitu gani?
看吗？
Unaweza kunionyesha?
开启极乐之星宝藏的关键之一。
Ni funguo ambayo inafungua sehemu ambayo ndipo penye hazina na utajiri. Je, mimi na wewe tunaweza kuongozana tukafungua hiyo sehemu pamoja? Akamwambia bila shaka, hakuna tatizo. Yaani huyu jamaa Master Chu ni mtu mmoja ambaye hana roho ya kukunja wala hana tamaa.
因为红袖
Akasema kwa sababu ya Hongshu nimefanya kila kitu na nachotaka ni kwamba nyinyi wote muwe na amani, muwe na furaha. Moyoni akaanza kujisemea kumbe bado unamwaza huyo bibie. Akamuuliza nini shida?
没什么。
Hakuna.
红袖怎么说？
Halafu hivi Hongshu,
她也是我的妹妹，
unajua nimekwambia ni mdogo wangu
她 可以死在我的手里，却不能被别人伤害。
Anaweza kuula, ni mimi tu pekee nikitaka kumuua ndo nitamuua, lakini asije akaguswa na mtu mwingine.
一直有一个
Maana yake unajua nitafanya nini? Akamwambia mimi naelewa kila kitu.
牵挂有关怀，
Ikiwa basi umeonyesha kujali kiasi hicho,
认呢，反而没。
unatakiwa kukubali pia pale unapokosea.
因为我是石观音，
Mimi ni Shigwa Yi.
这是我的命。
Ni kwa sababu hatima yangu ndio iko hivyo.
命是可以改变的，
Lakini hatima inaweza kubadilishwa.
也可
Unaweza kurudi kuwa Lilang, yule mwanamke wa kawaida tu.
是吗？
Kweli eh?
如果你愿意的话，我可以陪着你改变。
Kama unataka, naweza nikakubadilisha.
好，好啊。
Akamwambia basi sawa. Hii ni kumuonesha yuko tayari.
以为我还会相信你吗？
Moyoni anajisema hivi, unadhani nitakuamini?
我不会，会
Unajifanyisha mbele za uso wangu? Sina uhakika kama unanipenda tena.
感情的活着，也要将天。
Ni afadhali niishi bila mapenzi yako kuliko nikuamini ili unitie katika mikono yako. Kwa haraka haraka tulichogundua ni kwamba basi bibi Shigwa Yi bado hana imani kama basi Master Chu Liuxia amerudi tena na kumsaidia kama alivyomsaidia, kwamba eti atakuwa amemsaidia hivi hivi tu. Moyo wake bibie bado umejaa mashaka mashaka. Unajua mtu ukiwa mtu wa kufanya vitu vya hovyo hovyo, vitu vibaya vibaya, wakati mwingine hata watu wakiwa wanakutakia mema unakuwa tu kama unajishtukia, hujiamini sana. Kwa hiyo tumeweza kuona ni kama vile haamini ambacho anaambiwa na mwamba mwenyewe. Na kuna kitu ambacho pia inafikiri utakuwa katika episodi hii inafaa uwe umekigundua, na kitu chenyewe ni kitu gani? Ukweli kwamba huyu mwanamke ambaye anaitwa Shigwa Yi ana pande mbili za shilingi. Upande mmoja ni upande mbaya. Upande mbaya ndo huwa wa kupiga watu, kufanya maovu na vitu vingine. Akiwa katika upande huo mbaya anakuwa anaitwa Shigwa Yi. Lakini akiwa yule mwanamke wa kawaida ambaye ni mtu poa, hana shida na mtu, mtu fulani romantic kama tulivyomwona mwanzoni, mara anakimbia na koti la Master Chu, anacheza na anamkiss na mambo kama yale, basi hapo anakuwa Lilan. Anakuwa Lilan. Ni yule binti ambaye hana shida na mtu. Ndio sasa unaweza kuona Master Chu alikuwa anamwambia, mimi nitakusaidia kubadilika, inawezekana urudi kuwa mwanamke wa kawaida kama yule wa kwanza, uwe Lilan. Sasa tutaona basi ikiwa Master Chu amekubali kuitoa kile kifaa kinaitwa Mother of Compass, ambako kinasemekana ndio funguo ya kwenda kufungua hiyo sehemu iliyojaa hazina na utajiri. Basi tuone ikiwa amekubali kushirikiana na bibie kwenda kufungua naye, tuone je atamgeuka au mambo yatakuwa namna gani. Tutakutana kwenye episode ya 51.